Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru subhanahu wa ta'ala na ninyi ambao mnaofuatilia vipindi hivi, inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, na hasa nawakusudia kwa siku hii ya leo ni mama zangu ambao wanaopata mitihani fulani katika maungo yao ya siri. Tunasema iltihab almahbal, yani maumivu ya sehemu za siri kwa mwanamama. Wapo akina mama au akina dada ambao anakuwa na maumivu makali wakati wa jimai yake, wakati wa makutano ya starehe yeye na mumewe, anakuwa na maumivu ambayo ni ajabu ya Rahmani, kitendo ambacho kinachomfanya anakosa raha, anakosa kufurahikia jambo lile, anakosa kulitamania jambo lile, na hatimaye kumfanya kuwa anafanya jambo lile almradi liende tu. Sasa hali kama hizo zipo, ni iltihab alfitria, lakini pia kuna iltihab almahbal, ambazo zote hizo zinapelekea hali za namna hiyo ya mama kutoona tena ule umuhimu wa kuweza kuwa na hamu ya jimai baina yake na mume wake. Lakini pia dawa hii inaenda kutibia bakteria wa sehemu za siri, na dawa hii pia inaenda kutibia vile kuna vijinyama ambavyo vinavyomea au vinavyojitokeza kwa ndani katika sehemu ya siri ya mwanamama. Wapo akina mama katika hali za namna hiyo. Lakini pia dawa hii ina kazi nyingine ya kuweza kuzalisha ute katika mwili wa mwanamama. Kumbuka kwamba ute ni kitu muhimu sana katika mwili wa mwanamke. Mama anapokosa ute inaleta mtihani sana katika maisha yake ya mahusiano ya ndoa yake, kwa sababu zipo ute aina tatu ambazo ni muhimu sana katika mwili wa mwanamama. Ute wa uzazi, ute wa matamanio na kadhalika, au ute wa kutaka kuingia katika mzunguko wake wa mwezi. Aidha mwanamama anaweza akaona ute wake kabla, yani siku mbili kabla hajaingia katika period yake. Ni ute ambao unakuja automatically kwa kutoa tu taarifa kwamba tayari muda wa kuingia katika period yake umekaribia. Na wengine wanakuwa hawaoni ute huo ila baada ya kutoka katika period yake anauona ute huo. Kwa hiyo yote kwa yote tunasema ute ni muhimu sana katika system nzima ya kizazi cha mwanamke. Kwa hiyo hii dawa ambayo ninataka kueleza leo ni dawa muhimu sana kwa kuondosha maumivu katika sehemu za siri, iwe ni maumivu ikiwa wakati wa jimai, na hata kama ikiwa ni maumivu nje ya hapo, yani katika hali ya kawaida tu, lakini unasikia kama kuna uma, au pia kuota kwa vijinyama kana kwamba ni bawasiri fulani hivi. Wapo wakina mama wa namna hiyo. Lakini pia kuongeza ute katika mwili wa mwanamama. Dawa hizi zimeelezwa na mwanachuoni ambaye anaitwa katika kitabu chake kinachoitwa Kanunu fi Tibbi. Kitabu hiki kimeeleza makubwa sana katika tiba ya mwanamama, na ni mwanachuoni anaitwa Hussein ibn Abdillahi Abu Ali almaarufu Ibn Sina. Ni kitabu ambacho ni mujarabu sana, na mimi napenda sana kuwapitia wanachuoni kwa undani zaidi ili niweze kupata mazuri yaliyopo ndani walivyoeleza, na dawa hizo mimi huwa nazifanyia kazi kwa undani kabisa yani, na wallahi zinakuwa na majibu yaliyokuwa makubwa zaidi. Ama dawa hizo alizozieleza Ibn Sina katika kitabu hicho ni Iklili al-Jabal. Lakini pia dawa nyingine ndio tunasema khalasati thum, Ama dawa ya tatu inaitwa Kamunu Aswad. Ama dawa ya nne inaitwa Jauzul Hindi. Ama dawa ya tano inaitwa Za'tar Bari. Ni dawa tano hizi muhimu sana ambavyo leo zimenipelekea kuileta zawadi yangu hii kwako wewe, nayo nikaweza kuikusanya katika chupa hizi. Inaitwa Tihabu Mahbal. Itakusaidia sana sana katika kuenjoy jambo lote la mahusiano baina yako wewe na mwenza wako. Nimezikusanya humu kwa utaratibu maalum, kwa kufata wanachuoni namna gani walivyosema, kwa sababu mimea hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kadari yake alivyokwisha kuikadiria tayari ameshaiwekea nguvu zake, kwamba mmea huu utatibu hivi, mmea huu utatibu hivi, mmea huu utatibu hivi. Lakini unapokuja kuufanyia na ruqya maalum kabisa kwa ajili ya kuongezea nguvu na kumwomba Allah atilie baraka na kabuli, ili ile dawa utakapompa mtu uweze kumuonyeshea matokeo yake yalikuwa mazuri, hiyo inakuwa ni bora zaidi. Mathalan, katika ruqya ambazo tunazisoma kwa kusomea dawa hii hapa, ipo katika kitabu hiki kinachoitwa Al-Adwiyati Al-Islamia Al-Jamia cha mwanachuoni Fadilatu Dr. Ahmad Abdu Audi Ad-Da'iyatu wal Fikr Al-Islamia, katika ukurasa wa 210, 204, mwanachuoni huyu ameweka dua ruqya maalum, na mimi hapa nitakusomea namna gani tulivyoweza kuisomea dawa hiyo au kuiombea dawa hiyo, na Mwenyezi Mungu aitilie kheri yake na uweza wake subhanahu wa subhana. Na dawa hii si kwa maana kwamba ninavyokueleza hivi kwamba na wewe inatakiwa uende kwamba ukiipata dawa hii ukaisomee au ukaiombee dua, bali dua hii imeshafanyika, ni wewe kwenda kutumia. Kwa hiyo nataraji kwamba wapo wenzetu ambao ni nje ya imani yetu ya Kiislamu, ndugu zetu, kaka zetu, baba zetu, mama zetu ambao ni Wakristo wengine, lakini katika jamii yetu, maadamu na wao ni wanadamu wanataka tiba, basi hii usipate shaka, ukishaipata kaitumie tu moja kwa moja, imeshafanyiwa maombi maalum kwa ajili ya kuondosha tatizo hilo kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala. Katika ukurasa huu wa 204 katika kitabu hiki mwanachuoni huyu akaeleza dua ambazo zinazoondosha tatizo hilo. Akasema kuna aya za Qur'an, ayatul Qur'aniya, nazo nitakufikishia hapa, lakini kwa sharti uwe na udhu, usali rakaa mbili, kumwomba Mwenyezi Mungu akutilie nguvu katika dawa yako pindi utakapompa mtu, iwe na baraka na iwe na kabuli, kuonyesha, iwe na mapokezi mazuri ya kuonyesha ile matokeo yake. Ama aya ya kwanza inapatikana katika Suratu Namli aya ya 62. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema, amman yujibu almuttarra idha da'ahu. Ama aya ya pili ni Surat Dukhani aya ya 42. Allah anasema illa ma rahimallah. Ama aya nyingine inapatikana katika Suratul Israi aya ya 105. Allah tabaraka wa taala anasema wabilhaqqi anzalnahu wabilhaqqi nazala. Ama nyingine inapatikana katika Suratu Shu'ara aya ya 80, anasema wa idha maridtu fahuwa yashfini. Ni aya ambazo zimetumika kumwomba Mwenyezi Mungu atie nguvu katika dawa hii iweze kwenda kuponyesha kwa huruma yake subhana. Ama dua ambayo iliyotumika kuombea pia ni maneno haya, tunasema al-ad'iyatil munasiba lilmardi, dua inayonasibiana, maombi yanayonasibiana kabisa na maradhi haya. Tunasema Allahumma ya shafi ya kafi ya kafi Afini fi badani Allahumma ya dhal manni wasultan ya dhal qudrati wal ihsan ya mufarrij al kurub ya man arada amran an yaqula lahu kun fayakun. As'aluka Allahumma an taghfira li wa tarhamni wa tu'afini fi badani watasturani watajburani arhamni birahmatika ya arhamar rahimin. Ama majina yake Mwenyezi Mungu yaliyosomewa kwa dawa hiyo tunasema adduau bi asma'il husna, dua kwa majina ya Mwenyezi Mungu yaliyokuwa mazuri. Tunasema bismillahin nuru albari'u, bismillahil basitu, bismillahi shafi. Ni majina ya Mwenyezi Mungu ambayo yameelezwa na mwanachuoni huyu aliyebobea katika maisha, katika utibabu wa matibabu ya sunna, matibabu ambayo hayana shirki ndani yake. Kwa hivyo dawa hii itakusaidia sana ndugu yangu kwa kuweza kuondosha bakteria katika sehemu za siri. Itaweza kukusaidia kuondosha maumivu wakati wa jimai, itaweza kuondoshea maumivu baada ya kujamiiana, itaweza kuondoshea maumivu ukiwa katika hali tu ya kawaida. Dawa hii itaweza kuondoshea vile vijinyama vinavyoota sehemu za siri kana kwamba ni bawasiri, lakini si bawasiri. Lakini pia dawa hii itaenda kukuzalishia, kukuongezea system ya uzalishaji wa ute katika system nzima ya kizazi cha mwanamama. Ute aina zote tatu zipatikane vizuri kwa kiwango kizuri, ili hata mwanamama huyu iwe kwake ni rahisi kuweza kupata riziki ya mtoto na kuweza kuenjoy vizuri jambo lile la mahusiano baina yako wewe na mume wako. Ikhwan, ndugu zangu, kabla sijakuaga nipende kukwambia kwamba dua za ruqya maalum bado zinaendelea kituoni kwetu. Nikwambie wewe ambaye kwamba ndio kwanza unapata taarifa hii, labda ulikuwa hujui, basi tambua kwamba kituoni kwetu Nyumba ya Tiba na Dua, Dar es Salaam, Mbagala, Chamazi, kuna dua maalum za ruqya za kisheria zinazoendelea kituoni kwetu hapo. Kama wewe unakuja, njoo panda gari ya Chamazi, mwambie kondakta nishushe kituo kinachoitwa Kanisani. Ukishashuka hapo, kisha chukua bodaboda, mwambie nipeleke kwa Sheikh Hamisi Suleimani, atakuleta mpaka kituoni kwetu Nyumba ya Tiba na Dua. Na hizi zinafanyika kila siku ya Jumamosi na kila siku ya Jumapili, lakini pia ni bure kabisa ruqya hizo. Kwa hiyo watu wengi wanakusanyika siku ya Jumapili na Jumamosi kuja kupata ruqya hiyo kwa matatizo ya aina mbalimbali, kwa shida za aina mbalimbali. Kwa hiyo na wewe ni nafasi yako leo hii na kupa taarifa kwamba dua zetu za ruqya maalum bado zinaendelea. Karibu sana, nyote mnakaribishwa, hakuna gharama yoyote. Gharama yako ni nauli yako tu ya kukutoa nyumbani na kukurudisha nyumbani. Lakini pia kabla sijakuaga nikwambie hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu upande wako kuliani yameandikwa subscribe. Yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele nayo ibonyeze tena mara moja. Hapo utakuwa umekuwa mimi na wewe tuwe wanafamilia wa channel yetu hii pendwa, na kila zuri tunapotoka basi utakuwa ni mtu wa kwanza kuyapata mazuri hayo. Inshallah nikuage kwa kusema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.